Mheshimiwa Naibu Spika, sitaki sana kubishana na kiti chako, lakini niseme tu mimi ni miongoni mwa wahanga wakubwa sana kwenye swala hili la mikutano ya hadhara.
Mheshimiwa, taarifa.
Nikiwa kama naibu katibu mkuu wa wanawake CHADEMA wakati huo kabla sijaondolewa kwenye chama changu.
Taarifa ya mwisho Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Turuhusu tumrekebishe Mheshimiwa Spika.
Sasa Mheshimiwa Jesca Kishoa, ngoja.
Keshafukuzwa huyo, wameshafukuzwa.
Kwani wa chama gani?
Waheshimiwa wabunge tusikilizane.
Washafukuzwa hao.
Mheshimiwa Kishoa, hebu hii kauli yako una aidha uifute kwa sababu ofisi ya Spika haina hiyo taarifa ya wewe kuondolewa kwenye chama chako. Kama umeondolewa kwenye chama chako usingekuwa humo ndani. Kwa sababu wabunge walioko humo ndani wote wana vyama vya siasa.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Ndio katiba yetu inavyosema, na ndio hiyo katiba ambayo wewe unaitetea hapo. Ile katiba ile hairuhusu mtu ambaye hana chama kuwa humo ndani.
Pokea, pokea, wamefukuzwa hao, wamefukuzwa hao.
Mheshimiwa Jesca Kishoa, futa hiyo kauli yako.
Mheshimiwa Naibu Spika, hatujaondolewa kwenye chama. Na bado mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Kwa sababu tuko kwenye taratibu na tumekata rufaa na taratibu zinaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika,
Sasa ngoja, ngoja, ngoja. Taarifa Mheshimiwa Msukuma tafadhali.
Turuhusu tumrekebishe.
Waheshimiwa wabunge, taarifa rasmi za bunge ni kumbukumbu zinakaa pale. Umezungumza kabla ya sentensi yako ya sasa kwamba kabla hujaondolewa kwenye chama chako. Futa hiyo kauli kwanza, alafu umalizie mchango wako. Kwa sababu ndani ya bunge hili tutakuwa tunavunja katiba kuwa na wewe humu kama umeshaondolewa na chama chako. Na Mheshimiwa Spika ofisi yake haina taarifa ya wewe kuondolewa wanachama, ndio maana uko humu ndani.
Sawa.
Futa hiyo kauli tafadhali.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimefuta. Mheshimiwa Naibu Spika,